Tunaweza tukaizungumziaje ukijaribu kuangalia performance ya timu zote mbili, Job? Tuanze na Simba, wamepata testi ya aina yake leo bila shaka.
Nadhani kile walichokuwa nakitafuta wamekipata, aina ya ushindani. TpMazembe ni klabu kubwa na ina kikosi kizuri, kikosi kipana, na ukiona namna ambavyo Simba amecheza leo unahitaji kuona performance ikiwa copied and pasted kwenye Premier League. Nadhani levels zitaanza kupanda sasa. Kwa namna ambavyo ameperform against TpMazembe, ulikuwa unafanya wanaona TpMazembe kama unajiuliza kuna mambo mawili kulingana na mchezo wa leo jinsi ulivyokwenda, imekupa maswali mawili kwamba it's either TpMazembe imeshuka au Simba imepanda. Yaani kulingana na jinsi ambavyo mchezo ulikuwa umebalance, namna ambavyo Simba alikuwa anaishambulia pia TpMazembe, inafika wakati unakuwa unajiuliza kama ni TpMazembe imeshuka au Simba imepanda.
Yes.
Lakini apparently lazima kuna wakati ufike tukubaliane na ukweli kwamba Simba wame level up. Wame level up kwa namna moja au nyingine. Inawezekana hawajafika katika level za Mazembe kabisa, lakini wametoka kutoka kule ambako tunaweza tukazungumza mpira wa Kitanzania au ilipotoka, kuna hatua fulani kubwa imepigwa na Simba na kuto kupoteza mchezo.
Na ilikuwa inaonekana ni mechi ya kichampioni champion hivi, eh?
Yeah, of course ni mechi ambayo imetoa game, imetoa ushindani kwa sababu huwezi kusema TpMazembe kama walikuwa hawaitaki game. Ulikuwa unaona nao walikuwa wanapeleka mashambulizi, unaona kabisa wanaitaka game kuliko na walivyocheza dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine it was a test ambayo Simba wenyewe nao walikuwa wanaitaka. Hii ndo aina ya test utaenda kukutana nazo kwenye hatua za makundi, week in week out, katika kila mechi ambazo utakutana nazo katika hatua ya makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo kinachobakia ni consistency kwa Simba, kubakisha consistency ya performance ya leo iendelee kuwa hapa. Kupata pointi 4 kutoka katika michezo miwili ambao umecheza na TpMazembe na Al Hilal, timu ambazo zote zimeingia kwenye group stages ya Champions League Africa, inaonyesha namna gani umepiga hatua. Kwa hiyo vinginevyo ingekuwa kirahisi sana Al Ahly angekuwa akampiga TP, Al Hilal angekuwa akampiga TpMazembe, TpMazembe angekuja kumfunga Simba na Simba angekuwa akamfunga Al Hilal, ungekuwa rotation ya namna hiyo.
Yes.
Lakini Simba amekata hiyo chain kwa namna ambavyo inaonekana. Wamempiga Al Hilal, wamekuja kuchukua sare dhidi ya TpMazembe. Na ni sare ambayo huwezi kusema kama kaitafuta. Ni sare ambayo game inaisha unaona kabisa, ukiangalia unasema labda Simba alistahili kushinda kwa sababu ya aina ya nafasi alizozitengeneza, wamegongesha miamba almost mara mbili.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa ukisema uangalie, licha ya kwamba game ni sare, ukiangalia nani alistahili kushinda mchezo, of course ni Simba.
Mchezaji gani amekuvutia sana kwa upande wa Simba, Kawambwa, kwa jinsi walivyocheza kwa dakika zote 90, movement zake, jaribu kuangalia wakikabiliana vizuri na TP ambao ukijaribu kuangalia wachezaji wao, kiukweli unajaribu kufikiria kwamba ili tufike katika level za TP Englebert Mazembe kuna kitu kikubwa cha ziada kinapaswa kufanyika.
Yeah, Chama kwangu mimi amecheza vizuri sana. Sio jina ambalo linaweza likasurprise watu wengi kwa sababu ya kile ambacho anakitoa wiki baada ya wiki katika mechi kubwa amekuwa akifanya hivyo pia. Kwa hiyo hata kutoka kwa Clatous Chota Chama, wanaongea na Jobu akaniambia kabisa hapa hamna tena goli kwa upande wa Simba kwa sababu wanakosa ile akili ambayo Chama anayo. Ni brain kweli kweli yule jamaa. Walihema na Mazembe walipiga mbinyo baada ya zile sababu ambazo zilifanywa na kocha Gomez, kama vile ziliwapa ahueni hivi Mazembe wakawa wanawapiga mbinyo Simba dakika za mwisho, wakaonekana kama wao wanatafuta zaidi goli. Lakini ukimtoa Clatous Chota Chama, naweza nikasema pia Joshua Onyango ameonyesha pia uimara mkubwa katika safu ya ulinzi.
Beki wa daraja la juu
Yes, ni beki wa daraja la juu haswa, yani unaona kabisa anahakikisha hakuna makosa mengi ambayo yanafanyika katika safu ile ya ulinzi. Kwa hiyo ulikuwa ni mechi ambayo inaenda kwa vipindi kidogo ama zile dakika.
ya ulinzi nam.
Kuna muda Simba alikuwa anashambulia, mashambulizi ya Simba yalikuwa yanaonekana ni hatari zaidi. Kuna muda Mazembe nao alikuwa anashambulia. Mazembe Kabaso Chongo pamoja na kuonyeshwa kadi ya njano alicheza vizuri. Unajiuliza yule ni beki ambaye kama Zambia angekuwa anacheza kwenye ardhi yao tungemuona sasa hivi kwenye michuano ya CHAN,
Chana.
Yes.
lakini kwa bahati mbaya anacheza nje ya Zambia, kwa hiyo imempelekea awepo pale.
Nje ya Zambia.
Kuna yule kijana anaitwa Kisala, yes, naye amecheza vizuri sana pia. Kwa hiyo kulikuwa kuna bato mbili tatu za wachezaji hapa na pale, ila quality ya Mazembe, George anasema anafikiria Mazembe quality yao imepungua sana. I don't care less kwamba kuna wachezaji ambao wameenda kwenye kosti ya timu ya taifa Simba, hata nao pia kuna wachezaji hawapo, tukumbuke hilo.
Yes. Hawapo ndio ya.
Yes, kwa hiyo quality ya Mazembe imepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini unajaribu kuangalia pamoja na kupungua, leo Mazembe wametoa game. Wametoa game haswa tofauti na walivyocheza na Al Hilal. Naona walidharau. Walidharau Al Hilal, wakawa wanafikiria watashinda, watakuja na Simba labda watatoa sare, watakuwa katika position nzuri, lakini mwisho wa siku leo wamecheza, wameonyesha kabisa uwezo, ila unaona bado sio ile Mazembe ambayo Tumekuwa tukiizoea mara nyingi kwamba ni Mazembe wa viwango vya juu, ni Mazembe fulani vya kawaida ambao kwenye kundi lao kama wao na Al Hilal wanacheza hivi, shughuli wanayo.
Neno moja kwa Jose Miquissone. Kuna namna niliangalia aliweza kumgeuza mtu nikasema wow, huyu mchezaji huyu. Ni vile tu basi pengine Simba kwa sasa hawataruhusu biashara yote kufanyika kwa mchezaji huyu, lakini nahisi kwamba ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu. Pengine Simba kama watataka kufanya biashara, iko hela kubwa sana ambayo huenda wakaivuna.
Yeah, Miquissone ni mchezaji mzuri mkule. Miquissone naye pia anahitaji introduction kubwa kwamba ni mchezaji anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza hivi. Ila kuna kitu ambacho najaribu ukiangalia, nadhani Miquissone inabidi naye akifanyie kazi. Amekuwa mchoyo sana. Amekuwa too much selfish. Kuna muda unaona anatakiwa ingie atoe pasi, wenzake wako free, anataka kupiga mwenyewe.
Yes.
Anakuwa yuko clinical pia akiingia ndani ya box kusema una uhakika 100% kwamba au hata asilimia 99, 98 au 95 atakupa goli. Bado hajakuwa na uwezo huo mkubwa sana wa kuliona goli sawa sawa.
Yes.
Lakini kwenye swala la kudribble, kuwachukua mabeki, kukimbia, vyote hivyo anakupa chenga, zile wow moments anakupa ndani ya uwanja. Kuna vitu vidogo sana nadhani akifanyia kazi atakuwa deadly winger kama kina Arjen Robben walivyokuwa miaka ile wakiwa ndani ya Bayern Munich na wakiwa na Frank Ribery. Kwa hiyo kwa Jose Luis Miquissone ni kama vile ambavyo tunaendeleza kitabu ambacho chapter zake mbili tushazisoma.
Kulikuwa kuna surprise kidogo. Kuna mchezaji ambaye watu walikuwa wanafikiri kwamba huyu ni kama mchezaji mpya.
Chris Mugalu. Watu washazoea Chris Mugalu. Okay, kwenye line up imewachanganya watu wengi.
Mugalu leo imewachanganya kwenye.
Yeah, lakini yule ni Chris Mugalu, yule Mushimba Kopa sio nini. Yaani majina ya katikati ambayo watu wengi hawajazoea kuyasikia, lakini ni kama vile Musa Habibu Omar Musa Kawam. Siku mtu akiamua kuchukua tu Habibu Musa inakuwa kidogo haileti maana kwa sababu watu washazoea haya ya kwanza na ya mwisho.
Ndio.
Yes.
Jamaa walifanya kuli twist hivi. Basi imekuwa hivyo. Kumbuka Simba ndio wanakuwa machampioni sasa wa michuano hii ambayo wao ndio wameintroduce kwa mara ya kwanza, na taji hilo linabakia kwao. Mwanamichezo wewe ambaye umeutazama mchezo huu pia nafasi ni yako kutoa maoni yako pia, tukusikie unasemaje kwa jinsi ulivyoangalia. Hello kwenye line. Hello. Naona ameingia mitini. Hayo ndio ambayo yamejiri. Simba anakuwa bingwa, ameshinda mechi moja na ameenda sare mechi moja.
Mechi moja.
Sijui mtakuja kuniambia baadaye pengine vipi taratibu za jinsi ilivyo uendeshaji wa mashindano. Halo. Kuna kitu I think hakiko sawa hapa. Halo, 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 halo.
Halo, halo, nakupata.
Habari za wakati huu, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Ni njema njema, habari za Wasafi FM Radio.
Alhamdulillah, tuko vizuri. Unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi? Majina yako?
Bila shida wala bila shaka, hii ni sauti ya Bwana Juma Ikirenga, pande za Rupa, Tingatinga, Chunya, Mbeya.